Fanya biashara wa spea za pikipiki Kariakoo. Tunaendelea jamaa, mheshimiwa Spika bwana, tunaendelea kufunga kwa sababu muafaka haujapatikana. Ni kawaida ya viongozi wetu wa serikali kuchukulia kila jambo simple simple sana. Tunahitaji kila kitu ambacho kuwa kinatakikana kichukuliwe kwa uzito unaostahiki na ikiwezekana kwa maandishi vile vile.
Kuna tishio kwamba kuna wengine wako radhi wanafungua wanafanyiwa fujo. Wewe kwako ile ilitokea labda ndio inakufanya wewe usifungue?
Hapana, katika mtaa wetu hakuna mtu aliofanyiwa fujo.
Na nini neno lako sasa kwa viongozi ambao wanakutazama, ikiwemo viongozi wa serikali ambao wanashughulikia mgogoro huu kuutatua?
Neno langu kwa viongozi ambao wanashughulikia mgogoro huu waushughulikie kwa kina na kwa uzito stahiki. Kumbuka sisi wafanyabiashara tunaumia sana kwa mzigo mzito wa makodi tofauti tofauti ambao kwa wanatuwekea wao. Na hasa specialist, hii message iende kwa wabunge, ndio ambao kwa wanapitisha sheria ambazo hawaji kwetu kujadiliana na sisi.
Kinachoendelea hapa wafanyabiashara ni kuhitaji maslahi yao dhidi ya serikali na dhidi ya mamlaka husika na husika na mapato ya serikali. Yamekuwa kama ni kandamizi dhidi ya wafanyabiashara.
Mbona inasemekana kuna wengine wako radhi kufungua maduka ila wanafanyiwa fujo. Wewe kwako vipi? Hiyo ndio inakufanya wewe usifungue duka?
Hii imekuwa ni mgawanyiko kutokana na kwamba mwenyekiti kasema tufungue na kuna baadhi wamesema tusifungue kutokana na kwamba majibu bado hajatoka. Waziri mkuu kasema atakaa na kamati kuu ya wafanyabiashara Jumatano siku ya kesho saa 8. Kwa wafanyabiashara wameona kama hawawezi kulizika kutokana na kwamba wanataka majibu ya uhakika moja kwa moja ili waweze kufungua wakiwa wanajua nini maslahi yao yamekaa wapi.
Na unafikiri sasa kwa viongozi wanaokutizama, nini neno lako kama mfanyabiashara?
Mimi nahisi viongozi wangu wako sahihi kwa sababu ina maana majibu kama ushaona kama ni dharura mpaka mafikia hatua ya kufunga maduka, ilitakiwa kama ni kikao kikae haraka ili mradi tuweze kutatua haya matatizo. Sasa kitendo cha kusema mpaka tukae siku 2 ndio tuje tufungue maduka inakuwa sio tatizo kwetu. Tatizo linakuwa kwamba ni kwa serikali wanashindwa kupata mapato yao. Sisi tunachotaka maslahi yetu yazingatiwe, manyanyaso dhidi yetu yapunguzwe, na hii sheria mpya ya store ndio zidi kandamizi zaidi, tunashindwa kuimudu. Kwa ndio maana tumeamua kufunga maduka yetu.
Lakini jana waziri mkuu aliwaomba radhi kwamba anahitaji mfungue maduka huku yeye anaelekea msibani, akirudi kesho mtakutana na kina yeye.
Hiyo sio tatizo. Ina maana yatakiwa akae na wafanyabiashara kuambia kama anaweza kutatua matatizo. Yeye kaweka kikao kwamba kikao kifanyike na kikao kimewekwa kwa mbali. Watu wanataka majibu ya sasa hivi. Maana yake ni kwamba sio kwamba wafanyabiashara wamekurupuka kufunga maduka. Hii hali ilishatokea nyuma na mwenyekiti na viongozi wetu washaenda hadi serikalini kuomba kwamba haya matatizo yatatuliwe. Kufikia hatua mpaka ya kufunga, maana yake ni kwamba haya matatizo yameshindwa kutatuliwa. Hii ni jambo la dharura litakiwa lifanyike mapema na wahusika suluhisho ipatikane. Ikishapatikana suluhisho tutafungua. Sisi wenyewe tunapata hasara kufunga maduka, lakini tunachotaka maslahi yetu yakae mbele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.